Channel special and smash ni Bongo Digital TV. Kama huja subscribe utakuwa unakosa uhondo ambao wengine wanaopata kutoka hapa Bongo Digital. So subscribe and then bonyeza alama kengele ujiunge na familia hii ya uhondo ambao utaupata kutoka Bongo Digital TV. Na on mic ni mimi Voice of Siraji ambaye nitakudondoshea hit zote na zile ambazo zime make headlines kutoka vichochoroni na uko ulimwenguni. No? Bwana, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa vita, usiku wa vita katika industry ya kimuziki. And YouTube bwana ilichoka sana jana. YouTube ilichoka sana kwa sababu purukushani zilikuwa ni kubwa. Usiku wa jana msanii kutoka WCB Mbosso Khan alikuwa na launch EP yake, and Harmonize pia usiku huo huo wa jana alikuwa ana launch EP yake. EP zote jana zilikuwa ni moto sana. Ambacho kilinifurahisha pia mimi ni kuona mashabiki ambao walikuwa busy. Ukiangalia mashabiki ambao walikuwa wana stream live kupitia Wasafi TV walikuwa ni zaidi ya 9,900. And wale wote walikuwa wanasubiria kuona nini ambacho Mbosso anakwenda kukifanya. And kitu ambacho kilifurahisha zaidi katika uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan, ambapo alipata wasaa wa kualika baadhi ya macelebrity na mastaa kutoka Bongo, yes, na kushuhudia uzinduzi huo wa EP yake. Na kilichofurahisha zaidi ni namna ambavyo mastaa hao walishiriki pia katika utambulishaji wa ngoma ambazo zimewekwa kwenye orodha ya album hiyo. And one of the biggest artists and musician ambaye alipata nafasi ya kutambulisha moja ya track ambazo zitakuwa katika albamu hiyo ni Marioo. Marioo alipata nafasi ya kutambulisha goma linalokwenda kwa jina la Shetani, na Marioo alitumia platform hiyo kuweka bayana kuhusu utata ambao mashabiki waliutengeneza baina yake yeye na Mbosso, kuwalinganisha katika mizani kuhusiana na namna ambavyo muziki wao wanafanya. So kumekuwepo na maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki wakijiuliza ni nani ni mkubwa kati ya hawa watu wawili ukiwaweka katika mizani kati ya Mbosso na Marioo. Usiku wa jana Marioo ameamua kutoa utata na kusema wazi kwamba yeye anamkubali Mbosso sana, na kumkubali huku hakujaanza leo, cause amekuwa akimfuatilia Mbosso kabla ya yeye kuwa Marioo, kwa maana ya way back huko bado Mbosso yupo kwenye bendi ya Yamoto mpaka Mbosso kufikia hapa. Marioo amekuwa akijifunza kila kukicha kutokana na namna Mbosso anavyoishi katika muziki, kuanzia uimbaji, uandishi, au sio, pengine inawezekana hata lifestyle, cause amezungumzia in general namna ambavyo yeye anamkubali Mbosso. Final tumepata majibu kuhusiana na level ambazo hawa watu tumekuwa sisi mashabiki tukiwaweka, na wao wameweza kuweka bayana, hususan Marioo kwa namna ambavyo anamkubali na ana appreciate Mbosso kwa kile anachokiita kwamba Mbosso ni mkubwa katika muziki and amekuwa amejifunza mengi sana kutoka kwa Mbosso. So wewe unaofahamu upi kulingana na aina ya muziki ambao wanafanya hawa watu wote wawili na unawaweka katika mizani ipi? Dondosha comment yako kwenye comment section hapo chini, and then to follow Instagram kwenye official page ya Bongo Digital TV, bila kusahau official account yangu ya Voice of Siraji underscore. And now I'm out.